Kuweza kanuni za kumiliki nguvu ya uchumi huru, na nimeshaenda mbali mpaka nimegusa kipengele cha uongozi na uwakili, kwamba mambo haya mawili yanafanya kazi pamoja, na nimegusa maeneo mengine kabisa, nikazungumzia uwakili mzuri wa fedha na mali ambazo Mungu anatubariki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nisome mistari michache hapa, niende kwenye kipengele muhimu kwa ajili ya viongozi. Nizungumzie kuhusu mpango au jinsi ya kupanga bajeti ya taasisi. Ni mahali ambapo nilikuwa natarajia nipafikie hata jana, niparudie tena leo, kwa sababu mpango mzuri wa bajeti katika taasisi unatusaidia kuiona taasisi inaenda katika mafanikio, lakini bajeti inatusaidia kutuongoza katika matumizi mazuri ya fedha ya taasisi au matumizi mazuri ya pesa zetu. Napozungumzia swala la bajeti, sio tu kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya maisha yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mpendwa wangu hapa, Mungu akubariki sana kwa sadaka yako. Amefadhili vitini vichache hapa na akaniambia basi angalau walipelipe angalau kidogo tuendelee kuzalisha masomo haya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa yule ambaye ana 1000 moja angalau tuchangie. Changie tu ili tuendelee kuzalisha, at least viongozi tuanze na pastors wetu wapate hii. Itawasaidia kwa sababu ndio wakaguzi wa bajeti au matumizi ya fedha kule kanisani. Nitakapokuwa nazungumza nafanya vizuri sana. Mchungaji wenye 1000 moja unaweza ukawa ni mshirika ukamfadhili mchungaji wako apate angalau hizi vitini. Unawafadhili na shilingi 4000. Lipa 4000 tuwapatie wachungaji. Suti nzuri hivi. Unawahi kuwagawia, unataka kujigawia kimoja. Weka hapo. Weka hapo. Weka hapo hela. Bwana, mbona niangusha katibu wa jimbo kabisa. Na unajua ugeni huko kwenye jimbo lenu. Haya, mwangalizi wa jimbo tunapatia 2000. Leta 2000 tufadhili wachungaji wako. Si hao wachungaji wako. Fanya basi mpango. Fanya mpango 2000. Haya, tunataka kwenda kuzalisha tena. Tutume mtu azalishe tena. Wewe unaongeza 1000. Tuletee 3000 kwenye jimbo lenu. Fanya haraka. Mama ulete 3000. Nani mwingine ana 1000 2000? Tunataka kufadhili wachungaji at least waanze kupata hii. Jimbo mlisema mnajigamba mtawahudumia mapadri. Bukubuku tu inawashinda sasa. Fanya mpango. Mtakiwa kwenda mbali kabisa, kwenda Iringa kule ukaangalie kanisa. Saa nyingine unagusa mfuko wako kabisa, sio tu pesa ya kanisa. Waumini mwenye buku, buku ni bukui. Leta angalau kidogo tuzalishe. Wachungaji wakiondoka na hivi vitini na kwa nzuri. Asante sana mchungaji. Pigie makofi mchungaji. Tunataka wachungaji wa namna hii. Amen. Leta tu hata wewe kama una 1000 naleta. Hao ndio mababa zetu wa kiroho. Wakipata elimu, somo hilo halijaisha analofundisha askofu wetu wa jimbo. Ni vizuri sana kuwafadhili wachungaji au kuwatunza, hata kwenda kuwasomesha. Kama 1000 tu kuwanunulia kitini na kushinda. Kwa hiyo mchungaji akisema ninasoma chuo, nataka mkanisomeshe mnilipie ada, mtaweza? Nadaiwa 200,000 zimebaki kule chuoni. Nimesema ndio, na wewe ni mhasibu. Maanake natarajia kuhitimu 200,000, utaanza kuchangisha changisha. Lazima tusomeshe wachungaji wetu wapate maarifa. Hata kama umeme umeenda tutaongea. Ya kwako baadaye. Kwa hiyo kule stationary watatuamini wewe. Haya, Bwana asifiwe. Tumepata 3000, tumepata 4000. Ningepata 5000 ingekuwa nzuri. Mchungaji Ayubu, saidia 1000. Mchungaji wetu sio maskini. Pastor Mika, saidia 1000.
Huko kwenye. Haya, tumtume mtu akatudhalishie hilo somo la wajibu wa kanisa kwa mchungaji. Kimbia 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 kimbia. Wakati mimi nafundisha haya hapa nitawapatia wachungaji nakala zitakazokuwepo. Zalishia haraka ili kesho anapomaliza watu wakiwa na kitini anaweza kaenda nao pia, maana muda hautoshi. Haya, na nyinyi mkilitaka somo hili mtadhalisha. Hapana vitini vinne tu. Sasa tunagawana. Haya. Kama umekaa mbali umejificha, sio mchungaji. Maana mimi najua wachungaji wanakaa. Ah, imekula kwako mchungaji. Haya, na nyinyi mtapata shilingi tu, ukipata 1000 tunaweza kuzalisha kitini. Wachungaji, twende mbele kabisa pale sasa kwa ajili ya muda wetu. Peji namba 5. Peji namba 5. Alafu juu pale kuna namba 5 inaitwa uadilifu. Inaitwa uadilifu. 1000 moja tu jamani, ukitaka utapata hii kitini. Ila unaweza kaandika wewe ambaye hujapata kitini. Kwa ufupi tu tulisema hivi vitini utavipata. Somo la mchungaji Eliya naye anasema anafanya mchakato, ikiwezekana kesho jioni tutakapokuwa tunamalizia masomo tutapata, na tunataka hilo somo pia at least liende huko makanisani. Bwana asifiwe sana. Sasa twende pale namba 5 inasema uadilifu. Asubuhi nilizungumzia kuhusu uaminifu na kuna neno lingine tena linaitwa uadilifu. Bwana asifiwe sana. Katika maelezo hapo yanasema hivi, uadilifu ni hali ya kuwa na hali sawa wakati wote katika mazingira yote. Ni usafi wa moyo kwa wakati wa mahali popote anapokuwa mwamini. Kama watunza fedha wanaweza wasiibe fedha ya kanisa wakiwa mbele za watu, wafanye hivyo pia wakiwa peke yao sirini. Huo ndio uadilifu. Uadilifu ni kanuni na msingi mzuri wa fedha. Hakuna usimamizi mzuri wa fedha kwa taasisi isiyo na watu waadilifu. Watu waliopewa dhamana ya matumizi ya fedha ya taasisi lazima watumie fedha hiyo kwa hofu na uaminifu mkubwa. Huo ndio usimamizi wa fedha wa taasisi. Kama watu watatanguliza maslahi binafsi, hakika fedha ya taasisi hakutakuwa na uadilifu wa fedha na fedha haitatunzika. Bwana asifiwe sana. Tunazungumza na viongozi wachungaji wakasaidie wachungaji, viongozi walio chini yao. Nilisema mara tu baada ya hapa tutaitisha semina za makatibu wote katika idara zote makanisa yetu na wahasibu wote katika makanisa yetu na wachungaji. Tutakuwa tunadili tuna hizo nafasi. Na katika taratibu za kanisa letu huwa hatuna taratibu za watu wengine tofauti na hao kuhusika na mambo ya kifedha. Bwana asifiwe sana. Mambo ya fedha ya taasisi au ya CPRC tunaikagua kutoka kwa mhasibu, kutoka kwa katibu na kwa mchungaji. Mchungaji ndiyo mwenyekiti, mchungaji ndiyo auditor ambaye anaweza kukagua mapato au rasilimali za kanisa na akathibitisha na kujiridhisha ya kwamba kweli mali zilizopatikana zilizoletwa na waumini zinatunzika au zinatumika vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna ubadhirifu wowote wa fedha, tutadili sisi na watu wangapi? Watatu. Tadili na katibu, maana lazima katibu awe ametunza dokumenti za maandishi ya rasilimali au mali au fedha za kanisa. Tutadili na mhasibu kwa sababu mhasibu ndiye anayetunza mali za kanisa. Lakini tutadili na huyu msimamizi wao mkuu ambaye ni mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema uadilifu kwa watunzaji wa fedha au wasimamizi wa fedha, tunalinda sana hao watu watatu wawe waaminifu na waadilifu kuhusu mali au fedha ya kanisa, kwa sababu hao wakikubaliana kuitumia vibaya fedha inaweza ikatumika. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Inaweza ikatumika tu, kwa sababu kati ya hao watu watatu niliowataja ndio masigineto ambao wanaweza kuweka sahihi tutakapokuwa tumefungua maakaunti ya makanisa au kanisa itakapokuwa limefungua akaunti. Miongoni mwa hao ni watia sahihi kuruhusu fedha itoke katika akaunti benki. Bwana asifiwe sana. Mchungaji sahihi yake ni ya lazima, hakuna fedha itatoka kwenye akaunti benki bila sahihi ya mchungaji. Lakini mhasibu ni sahihi yake ya lazima, hakuna fedha itatoka benki bila sahihi ya mhasibu. Katibu sahihi yake ni ya lazima, hakuna fedha itakayotoka benki bila kuwepo sahihi ya katibu. Hata hivyo, tunashauriwa kwa wataalamu wa fedha lazima tuwe na watu wasiopungua wanne, ili kusudi ikiwezekana, kama wengine wamesafiri, lakini ndani ya hao wanne, hawa watatu niliowataja, wawili waweke sahihi, lakini ya mwisho ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo sahihi ya mchungaji fedha haitoki kwenye akaunti benki. Kwa hiyo hasa kama kuna mjumbe mwingine atakayeteuliwa na kanisa mwaminifu ambaye atajoini pale wakawa watu wanne, basi kama huyo mjumbe hayupo au watatu akitia sahihi fedha inatoka. Lakini wawili wanaweza kutia sahihi, lakini wanashauri sana wataalamu wa mambo ya fedha at least watie sahihi wangapi? Watatu, kwa sababu watatu ni ngumu sana kukubaliana, lakini wawili wanaweza kukubaliana wakaitumia pesa ya taasisi vibaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu wale wanaohusika na mambo ya fedha wawe waadilifu, wanaohusika na mali za fedha wawe waadilifu. Tunataka kuanza kuziona hizi fedha zetu. Saa nyingine tunaona kama hatuna, lakini Mungu alishatupa fedha, tunazo, ila tu matumizi yake sio mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namba 6 pale nasema uwakili mzuri wa fedha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10 inasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Pale juu nimeandika wakili mzuri. Wakili ni msimamizi wa kazi na shughuli za mtu mwingine, ni mtetezi na mwangalizi wa kazi za bwana wake, au kwa lugha ya leo bosi wake. Nimezungumzia asubuhi habari ya uwakili kwamba hizi mali tulizo nazo sio za kwetu, zina mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na mwenyewe nilisema ni nani asubuhi? Yesu Kristo. Na kanisa hili tunaloongoza sio la kwetu. Tusiende sana tukatumia lugha kwamba kanisa letu, kanisa letu kwa sababu ya ile dhamana tu ambayo Kristo ametupatia, lakini kanisa ni mali ya nani wapendwa? Ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kila chochote kinachopatikana kutokana na kanisa ni mali ya nani? Ya Kristo. Sisi tuliopewa dhamana kusimamia kutokana na nyadhifa na majina yanayotajika, lazima tuwe waaminifu. Tujue tunasimamia kanisa la mwenyewe na mali za mwenyewe, lakini ametuamini sisi kwamba tuzisimamie, zitumike vizuri, zilete utukufu wa Mungu na ziweze kusababisha matokeo au maendeleo yaliyokusudiwa na taasisi. Bwana asifiwe sana. Tukienda hivyo, tutaona kanisa letu linaendelea kufanikiwa. Huko mbele tunakoenda hatuwezi kujua, saa nyingine neema ya Mungu inaweza kuwa kubwa na mlango wa neema ukafunguliwa, tukapata hata ufadhili, tukaanza kupokea labda dola. Sasa imagine mchungaji kama sio mwadilifu, alafu imeingia dola kwenye akaunti au imepitia mikononi mwake kwamba sasa mtaenda kukaa na viongozi wenzako muingize kule, itakwenda kweli kwenye kikao hiyo dola? Sitang'ang'ania kwenye wallet mpaka awe mwaminifu ndo atawa.